Walemavu. Kunawa mikono kwa kweli kwetu sisi ni wajibu mpaka mtu aje akushikize. Lakini sasa swali linakuja, serikali imesema kwamba tahadhari lazima ipatikane kwamba tusikurubiane. Hivi kama mimi nisoona, mtu huyu atanielekezaje hali ya kuwa kwamba gonjwa hili linaambukiza, virusi vinapanda, vinasambaa kwa wakati mchache na vinasambaa haraka sana. Je, mtu huyu atanielekezaje mimi ili na mimi nipate kujua kwamba hapa panatakikana nipate kunawa mikono na mimi ni wa kushikwa mkono? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana sisi hatuna elimu, isipokuwa tunategemea sana sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulinde, na kikubwa kinachotuongoza sisi tahadhari yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anatusimamia akawa ni mwenye kutulinda. Lakini kuhusiana na mambo ya kunawa, sijui kufanyeje, sisi hakuna elimu yoyote ya mazingira kama haya. Mfano hivi vifaa vya kunawia mikono, kwa mfano kama vile ndoo. Utakuta ndoo ile ya kunawia mikono inauzwa shilingi 20,000. Sasa kama ndoo inauzwa shilingi 20,000, alafu ukienda katika sehemu nyingine utakuta ndoo inauzwa shilingi 2,000 au 4,000. Sasa ile ndoo inauzwa 20,000 kwa sababu ya kuweza kunawia mikono. Sasa kwa mimi mlemavu takuwa nimekosa jinsi ya kujikinga na homa hiyo, kwa sababu hizo tahadhari takuwa nimezishindwa kuzitekeleza. Maana hiyo ndoo kwanza iko bei ghali, alafu mimi mwenyewe natakikana kuwezeshwa. Sasa je, kama sijapata uwezo huo, kwa hiyo kwa maana hiyo corona itanilenga moja kwa moja, sina jinsi na wala sina sehemu ya kuweza kupeleka. Kwa hiyo serikali inatakikana na sisi ituangalie, itusimamie kama jinsi inavyotakikana. Sisi serikali tunaiomba itusaidie kama sisi walemavu vifaa vya kuweza kutusaidia kutumia kwa ajili ya kujikinga au kutumia tahadhari. Tusiweze kuuziwa hivyo vifaa. Kwa mfano kama ndoo tuzichukue kwa bure, na vitu vingine ambavyo vinavyowezekana sisi kuvitumia kwa ajili ya kujikinga.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima.
Yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka. Na kama ukifika nchini China, tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.